Kupotezi amini cha kupotezewa na mzazi wake kufariki dunia na cha kuhitajika kwenye kusaidia mchezo ule, na kweli kwenye mchezo kweli alifight, alionyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, lakini unajua nitaongea maneno kidogo ya kwenye katika huko maandiko, maneno makali kidogo, sitaki nitafsirike vibaya. Wanasema hivi, acha wafu wawazike wafu wao. Mtu akishafariki bana, ndio hivyo bana, ameshafariki, ameshafariki. Kwa hiyo taratibu za mazishi ziliendelea, amini support kwa maana ya financial, watu watafute hiki watafute hiki hivyo, wampumzishe mzee wetu hivyo, na dua nyingi sana.
Ongeweza Ongeweza pia.
Eh?
Sema ukweli kabisa.
Hapo tumetofautiana tamaduni.
Ndio wewe.
Boka ni Mkongo, sijui unaelewa vizuri, hatuelewi moyo wake upoje. Sawa, moyo wa Kikongo sawa una mishipa 39, wa Kitanzania una mishipa 24. Tumetofautiana. Sasa huenda kwa kipindi hicho mimi ingenikuta, sijajua ningefanya maamuzi gani, lakini huwezi kujua ningefanya maamuzi gani.
Mimi nataka sadikika, unapokuwa na dread moja kwa moja wanakuona ni bonge la mchezaji na unaona kusajili.
Na ukipiga dada la kumi.
Na ukipiga dada na wewe kabla dirisha lijafungwa una dread tayari, unaiona pale nafasi ya Simba Sports Club kupata namba ndani ya kikosi
Ah, yani unajua nini? Yani unajua wale walinicheki sawa. Sawa. Mimi hapo kabla ya Mpanzu ajaja. Ile nafasi ya Mpanzu mimi ndio wakaniambia nikache. Sasa nikamwambia mimi DM, wewe nicheki DM. DM kabisa. Nikamwambia sasa mimi sasa huko mimi huko unajua mimi mizizi yangu mimi kuzaliwa kwangu mimi ni yangu na yangu yote. Kwa hiyo nikasema mimi kiukweli mimi siwezi. Ila nikawa challenge tu. Sababu unajua sometimes moja wanasema binadamu sasa wa kiume hapendi kazi, anapenda mshahara. Nikamwambia imetokea sasa, haya ndio nimekubali mnisajili Mr Mwanya kucheza huko kwenye katika makoro. Mnanilipa shilingi ngapi? 300,000 kwa mwezi. Mimi 300,000 kwa mwezi ni hazi yangu. Eh?
Sasa kama umepewa 300,000, umepewa shilingi ngapi?
300,000. Mpanzu. Ah, ila mahesabu.
Calculate.
Mbona mahesabu yana trend hivi jamani? Mimi 300,000.
Kwanza
Kwanza ndio kama swala yake na 20 yule.
Kwanza unalipwa.
Kama sio 120 yule. Sijajua lakini. Sio wenyewe utaratibu wao wenyewe kwenye masuala ya nini leo mweka hazina. Labda mtafute mweka hazina sasa siku mumchimbue. Mshahara wa Mpanzu vipi uone. Anavyokwepa.
120 fulani hivi.
120 mandazi sita, eneji mbili. Shughuli imeisha. Cheza mpira hapo eh?
Kwa siku.
Kwa mwezi, kwa siku vipi? Kwa siku. Tanzania ilibaki mshahara kwa siku wewe.
Shukrani sana.
Shukrani. Poa poa.